Kama una historia ya jiji la Mwanza, jiji la Mwanza tulikuwa tuna wilaya inaitwa Nyamagana.
Mhm.
Baada ya Nyamagana tukazaa wilaya inaitwa Ilemela.
Mhm.
Sasa miongoni mwa kata zilizoanzisha wilaya ya Ilemela, Kitangili imo.
Yeah.
Wakati huo zilikuwa kata 9.
Mhm.
Kitangili ilikuwemo.
Sasa hivi ni 19.
Sasa hivi tuna kata 19, manake kuna ongezeko la zaidi ya nusu, zaidi ya 100%.
Kata 10 zimeongezeka.
Si ndio? Kwa hiyo ni kata 19 kwa sasa.
Mhm.
Kitangili ni kata anzilishi. Kwa hiyo kama kuna kata senior, kata kongwe, kata veterani ni Kitangili.
Mhm. Mm.
Sasa tunaangalia kasi ya maendeleo ya Kitangili na kata mpya. Ndio challenge nilitengeneza pale. Kwa nini kuna kata mpya zimeikuta Kitangili zina maendeleo zaidi ya Kitangili? Kata kongwe, kata iliyoko mjini,
Bado watu wake hawana maendeleo.
bado watu wake hawana maendeleo.
Umewafanyia kipi sasa mpaka sasa hivi?
Sasa katika hayo tuna changamoto nyingi.
Mhm.
Tuna changamoto ya afya kwa maana ya kuwa na huduma za afya, kwa maana ya kituo cha afya dispensary, kuwa na zahanati pamoja na kituo cha afya zinawajibika kuwa kwenye kata.
Mhm. Mhm. Mm.
Tulikuwa hatuna kwenye eneo hilo la afya. Lakini pia sekta ya elimu.
Mhm. Kwa kwenye afya umefanya kipi?
Kwenye afya sasa nikasema kwa sababu najua Kitangili na kwa sababu nimekuwa kiongozi, sasa mimi nakuwa tena ni mjumbe wa baraza la madiwani kwa maana ya halmashauri.
Mm. Yeah. Yeah, kwenye vikao vyenu vile.
Sasa nilipofika kule pia kuna taratibu za serikali.
Mm.
Taratibu za kule utapeleka hoja kutoka kwenye kata ambazo zimesemwa na ODC, ambapo ODC imechukua jukumu la wananchi.
Ndio. Mm.
Wananchi wametuambia, mimi napoitisha ODC kama mwenyekiti, manake nawaita wenye viti wa mitaa waje kwenye kikao changu cha ODC mimi kama diwani.
Ndio. Yeah. Ambao wenye viti wale wanawakilisha wananchi kule.
Wakifika mule, manake nataka waje na miutasari ya mikutano ya mitaa.
Mhm. Mhm.
Mitaa inasemaje? Mitaa ina uhitaji gani?
Mm.
Ikiwemo hizo mahitaji yote.
Yeah.
Kwa hiyo tukikutana pia kwenye ODC tunayachukua yote yale ya mitaa, alafu tunachukua yale ya muhimu zaidi, kwa sababu mengi yanahitajika lakini sio yote yanaweza kufanywa kazi kwa wakati.
Yeah.
Kwa hiyo tutachukua yale ya muhimu zaidi, alafu tunapeleka kule kwenye baraza la madiwani. Sasa kufika huko sasa nikaona zoezi la kupata utekelezaji wa haraka ni mgumu.
Ulioyafanya sasa. Mhm.
Baada ya kuwasilisha changamoto zangu za kata, sasa kuna swala la budget.
Mm.
Maana utasikia budget sasa ya 2021 tumepokea changamoto mbili za kata ya Kitangili.
Yeah.
Ndio.
Sasa ni gepu pale utekelezaji. Nikasema kwa sababu ni gepu, nifanye jitihada binafsi.
Mm.
Kwa
Mhm.
Za kuharakisha.
sababu naamini Mungu amenipa nafasi hii, basi mimi nirudishe sadaka kwa Mungu.
Mm. Mhm.
Nikatoa gari aina ya ambulance kama eneo la afya sasa.
Afya.
Nikaanza kulitekeleza mimi mwenyewe kabla ya serikali kuniletea zahanati kama jengo.
Yeah, kama Mhm. Mhm. Mm.
Mimi nikaanza na ambulance, na bahati nzuri nikaianzia ambulance baada tu ya kuapishwa. Pale pale kabla hata sijavuta mpunga udiwani. Nikaanzisha ambulance pale.
Mhm. Mhm.
Ikaingia mtaani, wananchi wakaipokea kwa shangwe sana. Kwa shangwe kubwa sana na ikasaidia sana.
Sasa mpaka sasa hivi hiyo ambulance ni mapema sana.
Ndio.
Ni mwaka wa 4 hivi sasa.
Ndio, ndio.
Upande wa afya kuna kipi ambacho sasa kimefanyika?
Upande wa afya sasa, baada ya kuleta ambulance kwamba isapoti, kumbuka tungesema tujenge jengo tungechukua muda.
Mm.
Sasa ambulance hii maana yake imesogeza zahanati karibu.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunategemea zahanati ya Kirumba, tulikuwa tunategemea zahanati ya Iloganzala.
Mm.
Kwa hiyo kwa ambulance sasa inamfuata mgonjwa inamwaisha Iloganzala, inamfuata mgonjwa inamwaisha Kirumba.
Mm.
Kwa maana ndio zahanati yetu, mobile zahanati hiyo ndio tunamwaisha pale.
Mm.
Kwa hiyo utaona sasa huduma ya afya kama tulianza kusaidia kidogo, baadaye sasa tukasema sasa tujenge.
Mhm.
Ndio mpaka sasa tulikuwa tuna maeneo manne ya kujenga zahanati, tukafaulu kujenga kwenye mtaa wa Miama.
Mm.
Kwa mpaka sasa ninavyoongea hivi tuna zahanati moja mtaa wa Miama na kwisha tayari imekwisha anza kazi.
Okay. Mhm.
Okay, nataka kujua hapo hapo katika masuala mazima ya ambulance, labda kuna ugumu wote ambao unajitokeza, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta kwamba bana na eneo la utawala ni kubwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Na obviously kutakuwa kuna uhitaji mwingi, si ndio?
Ndio.
Sasa vipi hapo? Labda mnakutana na yani changamoto fulani yoyote ile ambayo inawakatiza wakati mwingine mnasema, yani kama hii idea tunasumbuka sana katika kuitekeleza.
Kwanza nashukuru Mungu sikukurupuka, japo sikuwa na research ya takwimu za wagonjwa na changamoto mbalimbali za kiafya zitakazojitokeza.
Mm.
Lakini nilijipanga. Nilikubali kwa lolote nitagharimika. Kwa hiyo kwenye swala la changamoto mimi sioni kama changamoto, lakini wagonjwa walikuwa ni wengi na nilibaini kumbe kuna shida nyingi sana mtaani za kiafya.
Okay.
Mm.
Okay.
Kuna wale wajawazito.
Ndio.
Yeah.
Wajawazito na unajua kesi zao ni za usiku.
Wanapiga simu, nitawasha gari, nitakwenda nitamchukua mpaka Sekou Toure. Inatokea hata kipindi kingine hata usiku unaweza kusomba wawili.
Ndio.
Kwa siku moja, siku moja.
Ukamfuata huyu unamfikisha, imeshawahi kutokea.
Mm.
Siku moja nimeamshwa saa 5.
Mm.
Nimeenda kumchukua mjamzito mmoja, nimempeleka nafikia Sekou Toure, tunamshusha, anaingia kwenye wheelchair, napigiwa simu nyingine usiku huo huo. Nikawa please hawa bana, hii simu ni ya mgonjwa mwingine.
Mm.
Ndio.
Endeleeni, mimi namfuata.
Eh.
Na kweli nikarudi tena nikamchukua nikamleta.
Mhm.
Siku moja nikakutana na changamoto hizo. Lakini hizi changamoto nilikuwa nazitegemea kwa zinisumbui.
Ndio.
Ndio maana nikasema huduma bure. Mimi mwenyewe nimecalculate, sio kama na fedha, lakini nilisema huduma hii kama itaanza toka 2020 kuja kufika 2025 kwa gharama za service na mafuta na posho posho za madereva
Mhm. Mm. Madereva. Mm.
25 milioni haikosi kuwa imedondoka.
Okay.
Itakuwa kwa hiyo niliyaona haya, lakini kwa sababu ni kidogo kidogo sikusema sio shida, nitakwenda nao.
Mm. Maana hautoi mzigo wote pale.
Kwa hiyo changamoto zile zinazojitokeza katika mazingira halisi mimi sio shida.
Mm.
Shida tu, shida itokeza katika mamlaka sasa.
Na vipi?
Kidogo kama mlisikia gari ileta shida kidogo.
Ndio. Okay.
Haikupokelewa vizuri kwenye maeneo mengine, lakini kwa wananchi Sasa sababu binafsi na ndio kama mnakumbuka kuna kipindi ilisimama kidogo tukataka kusumbuana hata kwenye chama, lakini tukajenga hoja, basi ikaruhusiwa
Kwa sababu. Sababu. Mm.
Mambo yakasimama.
ikaendelea kufanya kazi.
Safi.
Kwa hiyo kama changamoto ndo niliona hizo, lakini hizi za kufuata mgonjwa na kumpeleka mtoto ameanguka bahati mbaya, hizo sikuona kama ni changamoto.
Ulikuwa umeshajipanga yani.
Na vipi hii ambulance ilikuwa ni kwa ajili ya kuhudumia akina mama na watoto tu peke yao au inahudumia watu wote wa design zote?
Hii ambulance ilikuwa ni general kwa sababu inahudumu, kwa mfano imebeba sana wajawazito, watoto, pengine watoto wa shule wanadondoka kwenye miti huko wamecheza cheza,
Kwa watu wote.
Mm.
mkono umeleta shida, gari ifika, bodaboda wetu hawa tena sio wakata yetu tu, hadi kata jirani wamekuwa kiomba.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia niwaambie wazi, nyinyi ni waandishi wa habari, tuna msanii wetu alifariki Mabatini, alikuwa anaishi Dar es Salaam, lakini alikuwa na yule nani yule alikuwa na mchekeshaji kama comedian yule.
Namkumbuka yule alikuwa mchekeshaji yule. Yes.
Ah, nani Eriki?
Nani yule? Eric.
Eh.
Eric ya
Waliomba hii gari iliende katoa huduma kule.
kukawa kuna namna.
Yes, lakini pia hata bodaboda wenyewe kwenye changamoto zingine walikuwa wakiitumia. Kwa hiyo ni gari ya wote.
Mm.
Na si Kitangili tu, imefanya huduma hata kata mbalimbali.
Mhm.
Yes. Kwa hiyo sikuilimit na bado imetoka mpaka nje ya Mwanza kwa ajili ya kutoa huduma.
Mm.
Sikuilimit. Isipokuwa sasa yule aliyoitaka ipeleke kwa mfano mgonjwa au mwili nje ya Mwanza, gharama zilikuwa zake.
Okay.
Aha.
Lakini anayetaka ndani ya Kitangili iende Bugando, iende Nyakato kwenye kituo cha afya Buzuruga, iende hospitali yoyote ya jiji la Mwanza, ilitoka bure.
Mm.
Okay.
Okay.
Yes.
Bwana rafiki huyo anatueleza.
I say, yani rafiki katisha, eh?
Katisha hapo kwenye upande wa afya.
Yani natizama hiyo taswira alafu na jaribu kuuliza ya maswali alafu na yaona yale ambayo yapo katika jamii zetu.
Mm.
Naanza kupata, yani unajua kuna mzigo mkubwa sana. Unajua katika masuala ya kuumwa inawezekana wewe tu, yani wakati mwingine kwa sababu hata kama unajiweza, si ndio? Lakini kuna watu wengine wanatumia gap hii, yani basi tu. Unaona?
Kwamba sasa silipo gari la diwani.
Lipo. Ngoja tulitumie, si unaona? Sasa wakati mwingine unakuta kwamba hii si chombo cha usafiri, nacho pia kinachoka na kinahitaji service za kutosha.
Ya. Ya.
Kwa hiyo kuna mzigo mkubwa, changamoto ni kubwa sana.